Ni ya Mungu. Sio kwamba Mungu hajahukumu sawasawa. Au kwa wewe ungesema sio kwamba serikali haijatoa ajira ndo maana mimi niko kama nilivyo. No, ni kwa sababu mimi sijasimama kwenye zamu yangu. Kwa sababu watu wengi hawajakaa kwenye position zao. Ukisoma kitabu cha Zaburi pia utaona anasema hivi, akaniweka panapo nafasi. Unajua kitu ambacho ni cha kiroho sana cha kukijua ni nafasi Mungu aliyokupa. Na nafasi Mungu aliyokupa inaenda kudetermine karama ulizobeba, vipawa Mungu alivyoweka ndani yako. Inaenda kudetermine aina ya watu pia utakao interact nao. Si kila mtu anafaa kuinteract naye. Hata kama Mungu amekuruhusu ufanye kazi ambayo inafanya interaction, lakini si kila mtu anaweza kuwa rafiki yako, kwa sababu Mungu alipokuumba alikuumba na divine purpose. Kuna kusudi la msingi ambalo Mungu aliweka ndani yako. Kwa hiyo mara zote kusudi linachagua maeneo, linachagua watu. Ndio maana Mungu kabla ya kumuumba Adam aliumba kwanza bustani. Why? Akifika akute mazingira yenye uwepo wa Mungu ambayo yatamsaidia kulitimiza kusudi la Mungu. Ndio maana ile laana ya Mungu kwa Adam haikuwa na nguvu kabla Adamu akiwa ndani ya bustani, mpaka Adamu atoke bustanini, kwa sababu bustanini kuna uwepo wa Mungu ambao hauwezi kuruhusu laana itokee. Tunapozungumza habari ya uwepo wa Mungu, tunazungumza habari ya kusudi lake. Maana hakuwezi kuwa na kusudi la Mungu kabla ya uwepo wake. Maana anayeliumba kusudi la Mungu kwenye maisha yetu ni yeye Mungu aliyetuumba. Maana yeye ndo anatujua kwa nini hasa ametuumba. Na inapaswa ujue hichi kitu kwamba kusudi la Mungu kwenye maisha yako lina umri mrefu kuliko wewe. Liliumbwa kwanza kusudi ndo ukaumbwa wewe. Maanake wewe ni matokeo ya kusudi la Mungu. Mungu asingekuumba wewe kama kusingekuwa na jambo ambalo Mungu anataka ufanye. Kwa hiyo kulikuwa na jambo ambalo hilo ndo kusudi, ambalo hilo lilikuwepo muda mrefu kabla yako. Ni vizuri sana ukajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ili isifike mahali ukaishi maisha ya kila mtu. Mtu yote anayeishi maisha yake anajua anachofanya. Usitake kuishi maisha ya kila mtu, maana Mungu alivyokuumba wewe na alivyokuita ni tofauti na watu wengine. Mungu hawezi kukuita wewe sawa sawa na alivyoniita mimi. Hata katika huduma siku za leo, vijana wengi sana wanachanganya kwa sababu wanataka wawe fulani. Mungu alipokuumba, alipokuita, alikuita peke yako, na kuna aina ya wito aliyokupa peke yako binafsi, ambao huo wito haufanani na wa mtu yeyote yule. Kwa kama hautakuwa makini kujua aina ya wito uliobeba, uwe na uhakika maisha